Kwanza happy birthday.
Thank you so much, brother.
Bwana, naona kinyumbani nyumbani umekaa umechill fresh.
Yeah.
Birthday kwako ama siku yako ya kuzaliwa ina maana gani kwako?
Ni siku ambayo inakuwa na furaha sana. Unajua sio rahisi kwa mtu kutoka kwenye mwaka mwingine kuongeza mwaka mwingine, sio rahisi. Kwa nini? Kuna wengine wamepoteza maisha, unajua. So sisi bado tuna survive, ni jambo kubwa ya kushukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa tunasikia mambo ya usajili hapa, mara kamalizana na Yanga kasha saini, mara bado sijui ni nini. Hii iko vipi paka hivi sasa? Tayari umeshamalizana na Yanga, utaendelea kuwa nao au bado unasubiri?
Siwezi kusema nishamalizana na Yanga na mkataba na Yanga. Hata mkataba umebaki hata wa mwezi mmoja, ni mkataba. Huku kwenye mkataba. Umeona? So niko kwenye Yanga, ni kwenye timu ya Yanga. Hata ligi ikianza sasa hivi hapa nitachezea Yanga. So naamini niko na mkataba na Yanga. So ikitokea Yanga nitaki na maamuzi yangu, kama Yanga bado inanitaka, nitaendelea na kuwatumikia. Sina dini, sina.
Okay. Ni kitu gani kwa Tanzania kwa ujumla ambacho unaweza kusema da bwana, Tanzania vitu vingi vimenivutia, lakini hiki nakipenda sana kwa Tanzania?
Tanzania cha kwanza mapenzi. Yaani watu wanapenda football sana. Unajua watu wanapenda football kweli kweli. Yaani manchi ingine tunatokea unakuta Tanzania yani wanapenda kushabikia timu. Yaani wanapenda yani mapenzi ya watu kabisa. Ndio kitu ambao mimi nafurahi nacho yani.
Labda kwa sasa unaweza ukawaambia watu nini kuhusiana na corona? Najua corona mpo tu sasa hivi hampati nafasi ya kufanya mazoezi sana kama timu na nini, mpo nyumbani. Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wako kwa siku yako ya leo?
Ya mi naweze kuambia mashabiki kama mpande wetu wa wachezaji watuamini, hamna mchezaji ambao amerelax. Sisi wote tunaendelea mazoezi. Mimi na vifaa vyangu kule kwangu pale kule nyumbani vya mazoezi na baiskeli na vifaa yani vinanitosha kwa kufanya mazoezi ya nyumbani. Yani kuna mwalimu ametuachilia program ya kufanya manyumbani ku keep fitness. So mashabiki na kitu naweza kuambia, wasifuatilie mambo ya mitandaoni cha kwanza. Umeona, waamini wachezaji, wapatie wachezaji nafasi. Wasifuatie mambo ya mtandaoni. Wengine washabiki wengi wana manamba ya wachezaji, wana manamba ya viongozi. Pikia viongozi simu, sumbua wachezaji, bwana ye 1 2 3, ujue ukweli. Sio kwamba kwa kusikiliza maneno. Mtandaoni inachanganya sana.